Washiriki wa mkutano huu, kama mlivyosikia, naomba nijitambulishe tena. Jina langu naitwa Edmund Kawamala, ni naibu kamishna wa walipa kodi wadogo kwa kodi za ndani. Lakini kubwa, tuliona nyinyi ni wadau wakubwa sana kwetu, ni wadau muhimu ambao tuliona kuna umuhimu wa kuzungumza nanyi, kubadilishana uzoefu na kujifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo tukaona tukutane, tujadiliane, tuwasikilize na nyinyi mtuambie mlionayo. Yako maeneo ambayo yatazungumziwa, lakini eneo la kwanza ni kuvisajili vyombo vya moto na kujisajili kwa ajili ya kodi. Hili ni takwa la kisheria, watalifafanua kwa kirefu. Lakini la pili, kuwa na leseni za udereva. Leseni ni jambo muhimu. Ukiwa na leseni iliyo halali unakuwa na utulivu barabarani. Dereva ambaye hana leseni halali au hana leseni kabisa, huyo ndio anaweza kawa chanzo cha ajali na kusababisha madhara makubwa, kwa sababu anakosa utulivu barabarani. Kwa hiyo ni vizuri tunapoendesha hivyo vyombo tukawa tukazingatia hilo swala ambalo nalo ni takwa la kisheria. Lakini eneo lingine, mimi sio msemaji sana leo, ni eneo la kuhamisha umiliki wa vyombo vya moto. Na nyinyi ni wazoefu zaidi, mko kwenye uwanja huko. Kuna wengine anaendesha chombo labda pikipiki kwa mkataba, baada ya muda anamalizana na mwenye kumpa hicho chombo, anatakiwa kiwe kwake. Sasa si vizuri kikaendelea kuwa kwenye jina la mmiliki wa kwanza. Faida zake ni nyingi. Ya kwanza, kuna swala la bima. La pili, kuna swala la kulipia kodi wewe kama wewe kama inahitajika. La tatu, unaweza ukapata mikopo kwenye benki kwa kutumia jina lako. Lakini lingine ni usalama. Wenzetu wa usalama, mimi siingie eneo hilo. Hicho chombo kinaweza kikafanya tukio likaonekana liko kwa mtu mwingine, kumbe aliyepashwa kuonekana ni mwingine. Kwa hiyo kwa ujumla tumekuja kwa ajili ya kupeana elimu, kubadilishana uzoefu na kujifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kazi yangu mi kubwa ilikuwa ni kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, ndugu yetu Bwana Edward Mpogolo, ili uweze kutufungulia mkutano huu.
Hawa ndugu zangu watakuwa mashahidi. Sijawahi kupata kikao cha muungano wa namna hii. Naomba tujipigie makofi sana. Hivyo binafsi namshukuru Mungu wangu sana sana kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea ndani ya nchi yetu chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mama wa maridhiano, mama wa umoja, mama anayependa maendeleo, mama anayependa mshikamano. Ni mama ambaye anapenda kuona vijana wake wakiendelea. Kwangu mimi naona ni historia ninaiandika kwa wale wenzangu ambao tunajuana, tuliandika historia zetu toka huko nyuma. Hivyo namshukuru Mungu kwa dhati ya moyo wangu. Ndugu naibu kamishna na ndugu viongozi, hawa ndugu zangu hawa, ndugu Chenja atakuwa shahidi, Masawe atakuwa shahidi. Tulianza mbali sana. Wale wanaokumbuka miaka 2015, 14, 13 kurudi nyuma, wanakumbuka mwisho wa safari yetu ilikuwa tunaishia Selander Bridge, Fire, Tazara, Bendera Tatu, ndio ulikuwa mwisho wa maisha yetu, yalikuwa yanaishia pale. Ilikuwa ukionekana katikati ya jiji hapa, hawa jamaa wote wangekuwa wamechachapwa viboko migongoni huko.
Na wakati fulani watu walikuwa wanavaa mbao mgongoni kwa sababu alikuwa akipita traffic light alikuwa anapigwa mbao. Ndugu mwakilishi wa RPC, haya ndo alikuwa maisha yetu na hawa ndugu zangu. Lakini wakati huo ndugu zangu wa LATRA wanajua usafiri huu ulikuwa utambuliki. Ulikuwa hautambuliki, ulikuwa hauna usajili na ulikuwa hauna kituo. Maana yake ulikuwa unaonekana mwana nini? Mwana haramu, uongo. Lakini jinsi maisha yalivyokuwa yanakwenda, tulitoka Tazara tukapanda kidogo, tukaja Kamata, na wabendera tatu wakaja paka Kamata. Wale waliokuwa wanaishia Magomeni wakaanza kuishia Faya. Lakini mambo yameenda, mambo yameenda, mambo yameenda mpaka leo hii tunavyo vituo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ni jambo la kumshukuru Mungu, kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie makofi. Hivyo hili ambalo linakwenda kufanyika, hili ambalo ndugu zetu wa TRA mmeamua, kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba niwapongezeni sana. Kamishna, naomba nikupongeze. Ninyi mnasimamia sheria na taratibu za nchi hii za masuala ya makusanyaji wa kodi. Mngeweza kwenda moja kwa moja bila kuwaita hapa au kuwashirikisha kwenye hicho ambacho mnakifanya. Kwa maana yake mngeenda kwenye sheria. Lakini mmetambua kwamba kwenye kazi ambazo ndugu zetu wa bodaboda au bajaji wanafanya, kuna wakati huwa wanapewa zile bodaboda au bajaji, lakini wengine wanaenda kupata ajali wanakosa kulipwa kwa sababu majina sio ya kwao. Wengine wanaenda kupata shida kwa sababu hakuna bima. Leo hii mmeamua kutoa muda mfupi kwa ajili ya kutoa elimu. Nawashukuru na kuwapongezeni sana. Lakini jambo jingine ambalo binafsi niwashukuru na kuwapongeza ndugu zangu wa TRA, na naomba mpeleke pongezi hizi na shukrani hizi kwa kamishna mkuu kwa kutambua uwepo wa uongozi wa makundi haya maalum. Kile kitendo cha kujua kuna uongozi ambao tunaweza kuongea nao, sisi tunawashukuruni sana kama viongozi wa serikali. Mngeweza kuwaita vijana wote tu wanaendesha bodaboda mahala popote au bajaji, lakini kitendo cha kuwaita tunakiona kwetu sisi kama viongozi wa serikali ni fahari, kwa sababu wako wanachama wao wakati mwingine wanakwenda kupata leseni wanalazimishwa kutoa rushwa. Uongo kweli? Wako wakati mwingine, nilishaitoa kisa kimoja mahala, sikirudii tena. Kuna mtu alienda kwa ajili ya kupata kukurenew, mtu lakini bahati nzuri kwa sababu alikuwa na namba ya mkuu wa wilaya, alimpigia mkuu wa wilaya, lakini bahati nzuri wale jamaa walimsaidia akapata kwa haraka. Unapokuwa na mahusiano na meneja wako wa mkoa, wa wilaya, wa TRA, maana yake unawapa heshima na nguvu viongozi hao wangu waliokaa hapa mbele. Wanapata nguvu ya kuwaongoza wenzao kwa sababu wanakuwa na uwezo wa kuwasaidia pale wanapopata shida. Hivyo niwapongezeni sana kwa kitendo cha kuwatambua hawa viongozi wangu wa vyama hivi vya bodaboda. Na ni imani yangu baada ya hii elimu tutaendelea kujenga umoja na mshikamano mbele ili tuendelee kuwahudumia. Ndugu zangu, serikali inatambua kwamba dereva wa bodaboda ni sawa na ajira nyingine yoyote.
Niliwahi kusema nikimchukua rafiki yangu Tito, Tito simama ulipo hapo. Leo umekaa kimya sana. Ukimchukua Tito hatofautiani na mkuu wa wilaya, kwa sababu Tito ana watoto na mkuu wa wilaya ana watoto. Tito ana mke na mkuu wa wilaya ana mke. Tito anataka kula na mkuu wa wilaya anataka kula. Asante, ukae. Maana yake ni kwamba mahitaji ya Tito hayatofautiani na mahitaji ya mkuu wa wilaya. Ni lazima na sisi tuheshimu kazi zao hawa waendesha bodaboda na waendesha bajaji. Kwa sababu ukienda kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais aliahidi kuongeza ajira. Ninyi niwapongeze na kuwashukuru, mmeenda kusaidia uongezaji wa ajira katika nchi yetu ya Tanzania. Wako baada ya hapa wakitoka wanaenda kula kwa mamalishe, wanamfanya mamalishe naye akahudumie familia yake. Wako wakitoka hapa wanaenda kwenye nyumba za kupanga, wanaenda kumlipa yule mwenye nyumba ambaye na yeye anahudumia familia yake. Hivyo sisi kama serikali ni lazima tuendelee kuwathamini na kuwatambua na kuwajali. Hiki kitendo ambacho ndugu zetu wa TRA wanakifanya kwetu sisi kama viongozi wa serikali tunaona wanawathamini na kuwatambua. Hivyo leo hii ndugu zangu, kuna ombi au kuna maelekezo ambayo ndugu zetu wa TRA wanaenda kutupatia. Na mara zote wote wa shirikisho, CMPD, bajaji, ni washukuruni kwa sababu mara nyingi naona mnamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washukuruni sana. Kuna baadhi ya statement huwa mnazitoa za kumtia moyo, kumpa support rais pamoja na serikali yake. Niwaombe tusichoke kumsemea, kumwombea dua na kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya jambo hilo ni jambo ambalo leo hii TRA wanaenda kutukaribisha. Mheshimiwa Rais ahadi yake ni kuwatumikia Watanzania. Ili aweze kumtumikia Mtanzania ni lazima ampelekee Mtanzania maendeleo. Ili maendeleo yaweze kupatikana ni lazima Mheshimiwa Rais kwa kupitia mifumo ya ukusanyaji wa kodi akusanye kodi stahiki ili kuiletea Tanzania maendeleo. Niwaombe kupokea maombi na maelekezo ya TRA. Twendeni tukashirikiane na TRA. Twendeni tukasaidiane kutoa elimu kwa wadogo zetu na ndugu zetu ambao wanaendesha bodaboda na bajaji huko.
Naitwa Inspector Samson Nguno, natokea Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, ni mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Kama ambavyo mnajua, bado watumiaji wa barabara hawa pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu kwa maana bodaboda bado ni chanzo cha ajali barabarani. Kwa hiyo kazi kubwa sisi kama wasimamizi wa sheria zote za nchi, ikiwemo sheria ya usalama barabarani pamoja na kanuni zake, bado tunaendelea kuwapa elimu na kuhakikisha kwamba sasa kila mtu basi kitokea ajali iwe imetokea kwa bahati mbaya, lakini sio kwa makusudi. Na kama unavyojua kipindi cha nyuma tulipata wakati mgumu sana kwa sababu hawa watu hawakuwa na platform, hawakuwa na jukwaa lolote la kuwakutanisha, wala hawakuwa na uongozi wote. Huko tumeshatoka sasa. Sasa hivi kuna vijiwe vinavyojulikana na kuna viongozi ambao wanajulikana. Kwa hiyo imekuwa na urahisi na imetufanyia urahisi zaidi kuweza kuwafikia na kuweza kuwapa elimu ya usalama barabarani. Ingawaje bado nadhani kupitia mkutano huu wa leo tutafurahi sana iwapo sasa watatuambia kwa nini makosa bado yanajirudia. Mathalani watu kupita taa nyekundu, kutokusimama kwenye vivuko waenda kwa miguu, ku overtake magari kwenye sehemu, kwenye kona kali au kupita katikati ya magari, kutokuvaa kofia ngumu, Lakini vile vile kutokuwa na bima, nadhani watu wa TIRA wapo wataliongelea hilo. Inawezekana walikuwa hawajui umuhimu wa bima, watapata. Lakini vile vile hata makosa mengine kama hayo sasa kwamba lugha ambazo sio nzuri, leseni ya biashara watu wamekataza matumizi ya lugha ambayo ya kifedhuli, ile turnout, muonekano wao kwa jamii, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwapa elimu kwa kuwafuata kwenye vijiwe, lakini vile vile tunakutana nao kwa makongamano kama haya na tunaendelea kuwapa elimu mpaka hapo itakapofikia sasa kwamba sasa ajali za barabarani sio hazitokani na pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu. Asante.
Kwanza nashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu ninyi ni watu wa muhimu sana katika kutoa taarifa lakini elimu kwa umma kwa mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii yetu na kodi, na mmekuwa wadau wazuri kwa TRA, nawapongeza sana. La msingi la leo kuwakutanisha waendesha bodaboda pamoja na bajaji, kwa maana sisi tunawaita kama maafisa wasafirishaji ambao kwenye uchumi wetu wa Dar es Salaam na sehemu nyingine ya nchi yetu ni watu wa muhimu sana, na wamekuwa wakichangia kwa kiwango kikubwa sana katika kuendesha uchumi wa miji mikubwa. Wanapofanya usafirishaji, moja wao wenyewe wanajikidhi kwenye maisha, lakini pia wanasaidia uchumi wa nchi au uchumi wa miji mikubwa uweze ku function vizuri. Na kwa sababu hiyo, na ndio maana semina yetu ya leo au mafunzo yetu ya leo au kujenga uelewa siku ya leo tumehusisha taasisi zote ambazo zinahusika moja kwa moja na waendesha bodaboda kama LATRA, tumehusisha polisi, lakini pia tumehusisha na swala la bima. Kwenye swala la kodi, yako mambo kadha wa kadha ambayo wataelimishwa, mojawapo likiwa ni la umiliki wa kile chombo wanachokitumia. Wakati mwingi tumegundua kuna changamoto ambayo inawezekana ni kwa sababu ya kutokujua, wanakuwa wanatumia chombo ambacho hakina umiliki wake yeye. Chombo ni cha kwake, lakini toka amekinunua, wengine kuna biashara ya mkataba, alipokabidhiwa hajafanya uhamishaji, uhaulishaji wa ile kadi. Kwa hiyo kadi inasoma jina lingine, lakini chombo anakimiliki yeye. Kwa hiyo kunapotokea changamoto fulani anashindwa kupata haki yake. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo tutaenda kuwapa elimu. Lakini jingine ni swala la leseni. Utakuta kuna changamoto kubwa, waendesha bajaji na bodaboda wengi hawaoni umuhimu wa kuwa na leseni. Kwa hiyo wanaendesha isivyo stahili kisheria, kwa sababu kila anaendesha chombo cha moto lazima awe na leseni. Kwa hiyo kukitokea changamoto anakosa msaada kwa sababu hana leseni. Kwa hiyo ni mambo mbalimbali ambayo tunajengeana uwezo pamoja na wao ili kujua yako mambo ya kisheria ambayo wanatakiwa kuyatekeleza, na kwa sababu ya kutokuelewa na wakati mwingine wanakuwa vigumu kwa hawawezi kutekeleza. Kodi zipo kisheria, kwa maana anatakiwa ukiitazama ile 65,000 kwa bajaji, amini bodaboda, na 120,000 kwa bajaji, utakuta ni kama shilingi 1400 kwa siku kwa mtu wa bodaboda. Na hili ni kwa nini? Kwa sababu sisi tunasema kodi ni sehemu ya maendeleo ya nchi, na wakati sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam unafanya jitihada zote kuweza kuweka miundombinu sahihi ili bodaboda na bajaji waweze kutekeleza majukumu yao vizuri. Kwa hiyo lazima kuna miundombinu, ujenzi. Kwa hiyo hizi kodi zote zinazokusanywa nchi ni kwa ajili ya maendeleo yao. Na ukitazama ni kitu ambacho kila afisa usafirishaji au mtu wa bodaboda, bajaji ana uwezo kabisa wa kulitekeleza, na ni kwa sababu inawezekana. Sio kwamba bodaboda hawataki kulipa kodi au hawataki kufanya matakwa ya kisheria au hawataki kubadilisha kuwa na leseni au hawataki kuwa na kadi zao zinazosoma majina yao. Ni kwa sababu tumegundua ni elimu, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kulifanya hilo.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.